Tumainia Bwana kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hawakumuogopa mfalme. Bwana asifiwe. Mfalme alipowatishia kwamba wakainamia miungu mingine, wao walisimama na msimamo na wakasema hatutafanya vile. Bwana asifiwe. Hapo 15 inasema basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudu sanamu niliyoisimamisha, ni vema, ni vema. Bali msipoisujudu mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mfalme aliwatishia kwamba wasipoinamia ile sanamu huwa angewaangamiza. Bwana asifiwe. Ati vinara, santuri na panda zitakapolia waweze kuinamia ile sanamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wao wakamjibu, kama ni hivyo hamna haja kukujibu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mambo ambayo unayapitia, mambo ni mengi ambayo unayapitia, vitisho ni mingi ambavyo unapitia, mambo ni mingi ambayo yamejiandaa kukumaliza, lakini ukimtumainia Mungu pekee, kama vile hawa watatu walimtumainia.
Yes. Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Oh yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waliapa ya kuwa hatutainamia hiyo miungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Walisema kuwa hatutainamia kamwe.
Ndio.
17.
Mm.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hawa watatu walimtumainia Bwana kwamba angewaokoa, hata mfalme angewarusha katika ile tanuri. Wao walimtumainia Bwana kwamba angewaokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Masuluhu ni mingi ambazo ziko, mambo ni mingi duniani. Saa hii kwa hali ngumu, unaweza ukajipata katika majaribu ya kutoroka na kupotea katika njia za Bwana, lakini tunachotakiwa kufanya ni kumtumainia Mungu kama hawa watatu.
Kweli. Kweli. Mm.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Usiabudu miungu mingine, usifanye jambo kinyume na Mungu, usifanye jambo kinyume na mapenzi ya Bwana, ili kwamba tukapate vibali kwa wanadamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Usiinamie miungu mingine, usisujudu wanadamu, usiombe wanadamu, ndiposa ati ukaweze kupata kibali.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watatu walisimama na msimamo ule.
Mhm.
Hata majaribu yatakapokuegemea, hata majaribu yatakapokujia, hata mangumu yatakapokuwa katika njia zako, mtumainie Bwana na useme kwa hakika, sitanajisi moyo wangu, sitafanya vituko, sitafanya hili na lile, bali nitamtumainia Bwana ambaye ataniokoa kutokana na haya majanga.
Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio. Yes. Kweli. Ndio. Oh yes. Oh yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na hawa watatu waliporushwa katika ile santuri, tunaona kuwa mfalme akaona waliwekwa watatu, bali mfalme akauliza tuliweka wangapi pale?
Amina. Mhm. Yes. Ndio. Mhm. Kweli.
Lakini saa hiyo walikuwa wanaona watu wanne. Bwana asifiwe.
Ndio.
Tunaona kuwa hawa walipomtumainia Bwana, walipomtumainia Bwana atawaokoa.
Mm. Ndio.
Haleluya. Kwa hakika Bwana alinena na akatuma malaika wake mahala pale, ili maana Biblia inasema ile moto iliangamiza wale ambao walikuwa wamewaweka pale ndani.
Amina. Kweli. Oh yes. Oh yes. Mhm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Lakini wao hata hawakunuka moshi.
Ni kweli, kweli.
Bwana asifiwe. Hii duniani utakapokuwa ukifanya shughuli zako, utakapomtumainia Bwana, hata ukuwe katika majanga gani.
Oh yes. Ndio.
Watu ni wengi ambao wamekuweka kwenye mashida, wengi ni wengi ambao wamekuangalia uangamie, lakini ukimtumainia Bwana, usipotee katika njia zake, utatoka pale ukiwa mshindi, utatoka pale ukiwa mshindi, utatoka pale ukiwa na afya, ukiwa hata na kibali na ukiwa umeng'aa zaidi.
Ndio. Kweli. Yes. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Oh yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Jambo la mwisho ambalo linaweza fanya Mungu na akanene ni tutaangalia katika Zaburi 20:7-8.
Mhm.
Zaburi 20:7-8.
Kitabu ni cha Zaburi 20 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Basi Biblia inasema hawa wataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Tutakapomtumainia Bwana peke yake, tutakapomtumainia Mungu peke yake, Biblia imetuambia ya kwamba wale ambao wanatumainia magari, wale ambao wanataja mafarasi, sisi ambao tunataja jina la Mungu tutasimama kamwe, tutainuka kamwe.
Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes, oh yes. Ndio.
Wale wakiinama, sisi tutainuka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wale wakianguka, sisi tutasimama.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Kweli.
Kwa maana tutakuwa tumemtumainia Mungu.
Amina. Oh yes.
Haleluya. Haleluya.
Ndio.
Biblia imesema kwamba hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Kweli. Kweli.
Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama.
Ndio. Kweli. Kweli. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hivi neno la siku ya leo ni kwamba wale wanataja mali zao, wale wanataja fedha zao, wale wanataja mambo yao, lakini sisi tutataja jina la Bwana pekee.
Yes. Yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Mungu asifiwe.
Amina.
Sisi tutataja jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Wale wataanguka ambao wataegemea kwa mali yao, lakini sisi tutaegemea kwa jina la Mungu, tutasimama na tutainuka.
Ndio. Kweli. Oh yes. Ndio. Amina.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Tuangalie, tutafunga na kuangalia what happens when you recognize God. Haleluya. Ni nini ambacho kitafanyika ukimtambua Bwana? Haleluya. Mada ya leo ilikuwa recognizing God's presence. Haleluya.
Amen.
Tuone nini inafanyika ukimtumainia Bwana. Na kitu cha kwanza tutaangalia Danieli 3:30.